Leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Jumatano Februari 13 mwaka 2019, naitwa Nasa Kingo na nimerudi tena kukupa zile taarifa ambazo zimeandikwa katika gazeti la Nipashe siku ya leo. Ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Nipashe lina habari kuhusiana na waziri wa JK aitwa kesi uhujumu uchumi. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Na huyu ni waziri wa zamani wa fedha na uchumi Mustafa Mkulo ambaye ameitwa kutoa ushahidi dhidi ya kamishna mkuu wa zamani wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Harry Kitilya na wenzake wanne. Unaweza kusoma hiyo habari zaidi katika ukurasa wa pili na habari picha hapo ikimuonyesha, nadhani unamkumbuka katika miaka ile ya awamu ya nne. Kijana adaiwa kumbaka bibi kizee hadi kufariki. Habari moja ya kusikitisha kutoka kule Dodoma, huyu bibi akiwa na miaka 77, ambapo kabla ya hapo walimkaba na kumpora mali na kufanya kitendo hiko kibaya kabisa, na baada ya hapo kumuua. Unaweza kusoma habari hiyo katika ukurasa wa tatu ya kusikitisha katika gazeti hili la Nipashe. Wapinzani watoa neno uchaguzi serikali za mitaa, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Nipashe. Diwani mbaroni tuhuma za utapeli wa viwanja. Mara nyingi kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na viongozi mbalimbali wa ngazi ya serikali ya mtaa, kata, hata wilaya kushiriki katika utapeli wa aina hii ya wa viwanja mbalimbali. Unaweza kusoma habari hiyo katika ukurasa wa pili. Vibali uingizaji sukari nje vyapigwa stop. Ni habari ambayo imeandikwa karibia na magazeti yote siku ya leo kuhusiana na serikali imesema kuanzia sasa haitatoa vibali vya uingizaji wa sukari nje ya nchi kwa wazalishaji wa wafanyabiashara. Badala yake unaweza kusoma habari hiyo katika hii ni uagizaji wa sukari kutoka nje ya nchi. Unaweza kusoma habari hiyo katika ukurasa wa 8. Kortini mauaji watoto wanne Njombe. Watoto kule Njombe ni watu watatu ambao wamekamatwa, ambapo wameandikwa katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe kuhusiana na kukamatwa kwao na kufikishwa mahakamani. Basi kwa undani wa habari hizi pamoja na habari nyingine nyingi za kimataifa, habari za biashara, kupitia ndani habari za michezo vile vile, wote tuseme Simba. Kwa mfano siku ya jana Simba ikiwa zimeshinda katika uwanja wa Taifa. Al Ahly wakubali muziki taifa ya Zizima, Kagere aua bendi sasa bado AC Vita. Unaweza kusoma habari hiyo vile vile zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Nikutakia siku njema na asante sana kwa kutazama. Jiunge na mimi kupitia East Africa Radio kila siku kupitia saa 1:30 asubuhi, ambapo tutakuwa tukiangalia habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania.